Bana, umeona ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kikihusisha bango la Harmonize pamoja na Kajala.
Bwana, nimeweza kuona bwana, leo nimepita katika baadhi ya mitandao nikakutana bwana na hicho kitu.
Ndio.
Nimeona hiyo picha, watu wameendelea kuishare kupitia katika peji zao mbalimbali, peji za udaku zinaweza kuzungumzia, lakini na peji ambazo zinaaminika zaidi zimeweza kuzungumzia bwana tukio hilo.
Ndio. Ndio. Alafu kipindi nafika ofisini hapa sikujua kama hili ndo lile bango la Harmonize na Kajala.
Mm.
Nilijua labda ni bango jingine liko sehemu nyingine, baadaye nikaangalia picha nikaona ni lenyewe.
Mm.
Na kikubwa pia huenda labda hao watu hawajazingatia jasho ambalo ametumia Harmonize katika hili.
Ya, na inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao hawajui value au thamani ya pesa ambayo mtu mzima Harmonize ameiwekeza katika bango hilo. Na
Yeah, lakini pia kabla hujafika mbali pia sio tu value ya pesa, hata upendo ule ujue kuonesha love, kuweka bango na vitu fulani kama hizo.
mm. Mm. Ya kabisa, vyote hivyo watu hawakuvizingatia ambao wameweza kupiga tukio kama hili.
Ndio.
Lakini pia ungeweza kujiuliza kwa nini imekuwa mapema hivi wakati mzee mzima Harmonize aliweza kusema kwamba bango hili lingekuwa na uwezo wa kukaa kwa takriban miezi 6.
Ndio. Huenda labda walijua kwamba ili bango litakaa kwa muda mrefu na nini, na huenda likamconvince mwanadada Kajala Frida.
Mm.
Huenda ndo maana kimeweza kutokea hichi ambacho tumekishuhudia kwenye mitandao ya kijamii. Most especially ukipita Facebook kwenye page nyingi za udaku zimeweza kukiposti. Na kikubwa nilijaribu kumpigia rafiki yangu mmoja hivi, ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa hapa Dar, anafanya kazi kwenye kituo kikubwa, kumuuliza juu ya uhakika wa taarifa hii, lakini nimepiga simu haipatikani, napiga haipatikani.
Mm. Ndio.
Baadaye nikawa nimepiga imeanza kupatikana, lakini hajapokea. Mpaka sasa hivi bado naendelea kumtafuta. Sasa mtazamaji wetu, endelea kukaa na sisi, na huenda muda ambao tunaendelea na kipindi huenda tutaweza kumpata hewani na tuweze kumsogeza mtazamaji wetu kwa kile ambacho kinazidi kuendelea.
Ndio.
Hivi mzee baba, kwa faida ya mtazamaji, ni shilingi ngapi ambazo alizitumia Harmonize kwa ajili ya bango hili?
Kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe aliweza kusema kwamba bango hili liliweza kumgharimu kiasi cha milioni 10. Kwa hiyo ya milioni 10 katika kuliweka pale liendelee kukaa pale na ni sehemu ambayo unatakiwa ulipie hayo matangazo.
Shilingi milioni 10. Shilingi milioni 10 ni maisha ya mtu, kwa sababu milioni 5 mtu ananunua kivitis used, anaingia barabarani, lakini pia anajenga chumba na sebule, kwa maana ya anaitwa baba mwenye nyumba.
Mm. Mm. Ndio. Ya kabisa kabisa ni
Kwa hiyo watu huenda pengine tu tuna value hata jitihada za watu ambazo wamekuwa wakizifanya.
mm.
Especially Harmonize ni mtu mkubwa, ni msanii mkubwa huyu.
Lakini pia kuna ukijaribu kufuatilia baadhi ya maoni ya mashabiki na comments za watu mbalimbali wameweza kusema kwamba huenda labda ni watu ambao wanataka kuchonganisha ili penzi ionekane kwamba mwanadada Kajala labda anaweza kutuma watu kwa ajili ya kwenda kulitoa lile bango kwa sababu hajafurahishwa nalo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia watu wanaongelea kitu kama hicho, sijui unakiongeleaje wewe kwa mtazamo wako?
Au mimi kwa mtazamo wangu, baada ya kuona kile kitu ambacho kinaendelea, nilihisi labda kuna watu ambao hawapendi penzi la Harmonize na Kajala liweze kuwa kama zamani.
Mm.
Si unajua wanasema kikulacho kumbe kinguoni mwako.
Mm. Ya, ndio.
Na wabaya wetu siku zote tumekuwa tunaishi nao karibu. Sasa huwezi jua ni kina nani ambao wamehusika katika kufanya swala hili, lakini tutaendelea kulifuatilia kiundani ili tuweze kukusogeza na taarifa ambayo iko kamili kuhusiana na swala hili.
Ya kabisa. Mm.
Je, ni nini ambacho kimehusika? Lakini pia kuna comment moja ambayo nimeiona hapa, ame comment kwenye page hiyo ya udaku ambayo sitahitaja jina, akasema kwamba ni Panya Road bana ndio amehusika katika hili.
Mm. Ndio. Ya. Ya, na ukipitia maoni ya baadhi ya mashabiki pia, pointi ya pili ambayo watu wamekuwa wakiongea ni hii ya kuhusiana na hao vijana ambao kwa sasa hapa mjini wamekuwa ni tishio, wanaitwa Panya Road bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya watu ambao wana wao wameweza kuongelewa kwamba huenda labda ni wao ambao wamehusika katika kuchoma hilo bango.
Sawa.
Nadhani labda pia tusubiri ile ripoti ambayo mtu mzima Harmonize ameweza kusema kwamba ameweza kuripoti taarifa hiyo kwa mamlaka husika,
Ndivyo wanavyodai kwenye mitandao.
ziweze kuchunguza na kubaini kwamba ni nani ambaye ameweza kufanya tukio la namna hiyo, wakati ni kwamba tayari ile ni bango na limeweza kulipiwa.
Sawa.
Na vipi kama endapo sasa atagundua kwamba mwanadada Kajala Masanja ndiye ambaye aliweza kutuma watu kwa ajili ya kuja kutoa lile bango au kulichoma kwa sababu hakufurahishwa na hicho kitu, labda huenda.
Nahisi sijajua kwa upande wangu, lakini pengine kama yeye ndo atakuwa amehusika, huenda itakuwa sio njia sahihi ya kuweza kumjibu mtu.
Mm.
Pengine angeweza kwenda kumwambia politely kwamba ile bango ungelitoa na vitu fulani kaa hizo.
Mm.
Lakini pia kama watakuwa ni hawa vijana, by the way, shout out kwa IGP Simon Sirro, amekuwa akijaribu kupambana nao kadri walivyoanza, na tunasikia sasa hivi matukio yamepungua.
Ndio, ndio. Mm.
Shout out nyingi ziende kwako Mheshimiwa Simon Sirro kwa kile kitu ambacho umekuwa ukikifanya. Lakini pia kama ni hawa vijana huenda pia watadhibitiwa, kwa sababu tuliona wale wa awali wamedhibitiwa na sasa hivi huenda tukaona makubwa.
Yeah, kabisa.
Lakini pia wito wangu kwa watu wote ambao wamekuwa wanafuatilia masuala ya Jeshi Tembo ni kwamba ifike wakati tu tunathamini moyo wa mtu, kwa sababu ni moyo mkubwa, amejitoa kwa namna pakubwa hapa.
Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia pesa ambazo ameweza kuinvest kwa ajili ya hili swala lake, japo ni swala binafsi la kimapenzi na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Lakini pia kingine, kabla sijaweza kwenda mbali, pengine mwanadada Kajala kama atakuwa amepokea hizi taarifa atakuwa amezipokeaje pengine Voice mzee baba?
Ya, kwa upande wake mimi naweza nikahisi vitu viwili tofauti. Kama ni moja kati ya watu ambao wameshiriki katika hilo zoezi la kuchoma lile bango, nadhani labda atakuwa amefurahishwa, lakini kwa upande wa pili kama si yeye ambaye ndio muhusika, nadhani litakuwa litamhuzunisha.
Ndio. Ndio. Lazima itahuzunishwa, maana kuona picha yako na aliyekuwa mpenzi wako.
Kwa sababu ni ya
Unajua mtu ambaye alikuwa mpenzi wako ni kama bado ni mpenzi wako.
ya kabisa, ni hivyo.
Hiyo inabidi ifahamike kabisa, kwa sababu mnakuwa mnajuana pakubwa.
Ndio, ndio, lakini pia
Kilichobadilika ni ile kuitana wapenzi tu, mkabadilisha jina likawa ex.
ya kabisa. Ya, ndio, ndio.
Yeah.
Lakini pia unaweza kujiuliza wakati mwanadada Kajala pamoja na Harmonize walivyoweza kuachana, je, huyu Kajala kuendelea na mahusiano mengine labda?
Hapo ndo tunapobidi tujiulize, kwa sababu Harmonize alivyoingia na ile gia ya kutaka kumrudisha, ameingia kama vile Kajala bado yuko single, kama vile Kajala aliumbiwa na Harmonize tu.
Ya kabisa. Mm,
Lakini hichi ni kitu pengine ambacho unaweza kukuta Kajala yupo kwenye mahusiano yake fulani hivi, mahusiano serious, tunaita serious love.
mm, ya kabisa.
Unaweza kukuta yupo kwenye serious love, lakini pia na wewe imagine wewe sasa ndo mpenzi wake wa Kajala kwa sasa, alafu unaona ex wake amemweka kwenye bango, ungeweza kuichukulia vipi hii mzee?
Mm. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kinoma noma ni kwamba inawezekana kabisa kwamba yule boyfriend wake na Kajala ndo ameweza kufanya tukio hilo.
Ndio. Ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi sasa, huenda ndo mtu ambaye ameweza kuhusika kwenye mchongo huu.
Ya. Kutokana ya ndio. Kutokana na maoni ya mashabiki kama ambavyo tunaweza kusogezea baadhi ya comments, wengi wanasema kwamba huenda ni kwamba yule boyfriend ambaye sasa ndiye ambaye ndiye mmiliki sasa halali wa mwanadada Kajala Masanja kwa sasa, kwa sababu tunajua kabisa pindi wameachana Harmonize pamoja na Kajala, Harmonize aliweza kumove on na kwenda kuwa na mpenzi mwingine.
Yeah. Hajafurahishwa na hichi ambacho kinaendelea. Ndio. Na Kajala. Ambapo alimtambulisha mwanadada Brianna ambaye anatokea Australia, lakini hivi karibuni pia ameweza kuweka wazi kwamba wameachana, na sababu kubwa ya kumfanya yeye aweze kuachana na Brianna ni kwamba Brianna alitaka yeye akaishi Australia.
Yeah, yeah. Mm.
Lakini pia Brianna juzi kati hivi ameonekana katika mitandao ya kijamii akisema kwamba anarudi East Africa.
Yeah, yeah. Mm.
Hatujajua anarudi East Africa kufanya nini, let us wait and see tuone kile ambacho kita happen. Lakini kikubwa ambacho tunategemea wa mtazamaji wetu, tutakuwa na maoni yako, utatudropishia maoni yako kwa comment section.
Yeah.
Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.
Mm.
Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella hapo.